Ana uwezo wa kushinda mechi zake, maana yake Yanga anaweza kamaliza season akiwa unbeaten lakini asiwe bingwa. So inawezekana kimahesabu, inawezekana.
Kimahesabu inawezekana. Let's come kwenye game jinsi ilivyo. Wakati game inamalizika kulikuwa kuna possession ya almost 82
Yeah, 86.
86 kwa 14.
Yeah.
86 kwa 14 nadhani kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Last time tuliona Manchester City ilifika 90
96.
9 kwa 1
99 kwa 1
Yeah.
mechi ya Newcastle second half.
mechi Newcastle. Hata hii ambayo unaiona ni 90, ni 14 kwa 86 bado is big, yani ni kubwa kupita kiasi.
Hey. Yeah.
Sio, umeelewa vizuri yani.
Yeah.
Kulikuwa kuna shida gani? Kama timu inaweza kuwa na possession yote kwenye mazingira ya namna ile, ni hawakutengeneza nafasi ama zilipatikana nafasi kuconvert ikawa ni shida? Ni nini ambacho kilikuwa kila tatizo kubwa?
Yeah, nafikiri kubwa ndo hilo kwenye conversion rate. Yes, kutumia nafasi ambazo zimepatikana na kuzigeuza kuwa magoli. Na so far tunazungumza dakika 270 Young Africans hawajafunga bao. Yani ukianzia game ya Simba, game ya Ruvu na mechi ya jana dhidi ya Tanzania Prisons, dakika 270 ambazo Young Africans hawajafunga bao. Lakini ukienda into details kwa maana ya XG za mchezo, quality ya chances ambazo Young Africans wamezitengeneza compared na namna ambavyo walikuwa wanazitumia. Kujibu swali lako unakuja kugundua kwamba utumizi au utumikaji wa nafasi ambazo wamezitengeneza ndio umekuwa hafifu.
Hizo dakika zaidi ya hizo 200 270, kutengeneza nafasi ni kitu kingine na convert ni kitu kingine.
270.
Kulikuwa kuna nafasi, sometimes nasema kuna nafasi ngumu, kuna nafasi sema rahisi, sio? Ngumu au rahisi. Young Africans wametengeneza nafasi za aina gani kutokea katika dakika hizi 270, sio?
Yeah, 270.
Na 70.
Yanga Afrika wana shida kubwa moja ambayo naiona kwa sasa. Wanataka vitu viwili kwa wakati mmoja. Wanataka kushinda mechi lakini wanataka Mayele afunge. Yaani wanapambana kushinda mechi lakini wanapambana pia Fiston Mayele aweze kufunga. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine it doesn't go that way. Unapaswa kupanga ni kuchagua. Unataka kushinda mechi, mnataka kutengeneza top scorer kwenye season. Jana kwa kiasi kikubwa sana Maeso, ziko nafasi za wazi ambazo Yanga ametengeneza jana. Moja wapo ikiwa ni penalty. Penalty ni nafasi ya wazi. Kwenye namba zote, kwenye tafiti zote, nafasi ya wazi ya kufunga. Fiston Mayele ni mfungaji mzuri sana. Lakini timu imeshachagua mpigaji wa penalty na amekuwa akifanya vizuri.
We'll be back.
Lakini kwa sababu wanataka afunge.
We will be back.
Moja kati ya kitu ambacho kinaisumbua Yanga Afrika, nimeanza kwa kuzungumza, ni kwa sababu wanataka vitu viwili vyote kwa pamoja. Wanataka Yanga ishinde mechi, lakini wanataka Yanga ipate ushindi kupitia Fiston Mayele. Yaani kwa sasa wachezaji wengine wote wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba Fiston Mayele anafunga mabao yao, kitu ambacho hakiwezi kutokea siku zote kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ndio maana wakati Maestro tumeanza kuzungumza naye nikamwambia nafasi ya wazi kabisa ambayo Yanga ameitengeneza jana ni mkwaju wa penalty ambao waliupata. Wamepata penalty, Juma Shaban amepewa jukumu siku hizi la kucheza penalty za Young Africans na amekuwa na convert. Hata kama akikosa, lakini yeye ndiye mwenye jukumu la kufunga hizo penalty. Jana unaona kile kinachotokea.
Na Oscar kuongeza hapo, sorry. Kashafunga penalti tatu msimu huu ambazo zote amepewa hilo jukumu la kufunga na ameziconvert kwa maana ya Juma Shaban.
Yes, lakini ukiona jana penalty inapatikana, Juma Shabani anaenda kuomba mpira aende kufunga, lakini anakuja maelekezo mengine kwamba yeye ataenda kupiga Fiston Mayele. It tells you kwamba ile timu inaamini sasa hivi wanataka ushindi, lakini Mayele lazima afunge. Tazama nafasi ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa Faisal Salum. Yeye alikuwa karibu zaidi na alikuwa wazi zaidi kuweza kuwapatia Yanga bao, lakini hakufunga. Aka attempt kupeleka mpira kwa Fiston Mayele ambaye Mayele tayari alikuta amekwenda karibu hatua moja Mbele zaidi, mpira ukaja kwa nyuma yake, na yeye akiamini aliyekuwa na mpira Faisal Salum alikuwa kwenye nafasi nzuri sana kuweza kufunga, lakini hakufanya hivyo. Alijaribu kumtafuta wapi yuko Fiston Mayele aweze kupeleka mpira. Hata ukirudia nyuma kwenye mechi dhidi ya Simba, it was the same. Hakuwa na mchezaji mwingine yoyote ambaye anafanya attempt binafsi za kwenda kufunga. Watu wote walikuwa wanajaribu kupeleka mipira kwa Fiston Mayele. So kwa sasa ukiweza kumkaba Mayele, umeikaba Yanga.
Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na nafasi ambayo Young Africans imetengeneza ndani ya dakika 270. Bado jibu ambalo silipata ni kwamba ni ngumu ama zimekuwa ni
Nafasi hizo zote nilizotaja mimi ni nafasi nyepesi.
So problem sio kucheza.
Sio kucheza.
Problem sio kufika katika eneo.
Sio kufika.
Problem ni moja tu, ni kufunga. Why? Ukiacha dakika 270 nyuma zimefungwa tena, zingine magoli magumu. Wilson.
No.
Magoli magumu yamefungwa wakati mwingine ukiacha dakika 270 ambazo Oscar anathibitisha kama kuna nafasi nyingi ambazo zilikuwa ni nyepesi.
Ndio.
Unaweza kusema pia kuna issue ya kubweteka ambayo naiona. Sawa. Na issue ya kubweteka imeweza kuonekana pia kwenye nafasi ambazo wamezipata Young Africans, na kuhisi kwamba gap ambalo wako nalo wao na Simba bado wana muda wa kutosha wa kuweza kurecover. Hata kama wakiangusha alama moja bado wana muda wa kurecover na kwenda all the way na kwenda kutoa ubingwa, kwa sababu una imagine nafasi ambayo alipata Faisal jana, kwa mfano, let's say tofauti ya Simba na Yanga ingekuwa ni alama 4 au alama 3. Faisal angewaza kuusukua mpira kwa Mayele kuliko yeye kuchukua jukumu la kufunga. Unawaza kitu tofauti. Penalti ambayo imetokea, ingekuwa Young Africans na Simba tofauti yao ni alama 3 au alama 4, Saido angewaza zaidi kiatu cha Mayele, pengine kumpa Shaban Juma jukumu la kupiga penalti na kuweka mpira kwenye nyavu ili wachukue alama 3 za muhimu.
Do we think ni kweli kabisa kwamba Saido alifanya makusudi kwamba hivi kwa ajili ya kiatu cha Mayele? Do we think?
Sidhani kama ni kiatu. Sidhani kama ni kiatu ambacho Saido Ntibazonkiza alikuwa anakifikiria pale. Anaweza akawa alikuwa na nia njema kabisa, kwa sababu mshambuliaji siku zote ataboost confidence yake kwa kufunga goli.
Kwa kufunga.
So possibly baada ya kuona Mayele amepitisha mechi dhidi ya Simba pasipo kufunga bao, ameenda kucheza dhidi ya Ruvu Shooting akufunga bao, alikuwa anatengeneza mazingira ya kuboost confidence ya Fiston Mayele kwa kumpa ile penalty, akisha convert inaweza ikafungua milango mingine. So to me, sidhani kama nia ya Saido ilikuwa mbaya, na sidhani kama alikuwa anawaza zaidi kiatu. Alikuwa anawaza kurudisha hali ya kujiamini kwa Fiston Mayele.
Kujiamini